Wa Kajiado County, Mheshimiwa Senator Ole Seki.
Yaani hamjui jokes. Hamtaki jokes. Watu wa Ilasit. Haya, tuache hiyo mafirimbi kidogo. Watu wa Ilasit, hamtaki mchezo? Hamjuagi mchezo? Hey, hey. Mimi ninaambiwa Kasongo anatuangalia pale Nairobi. Na Katoo pia ako kwa ile ka TV yake inaitwa Kajiado TV. Hebu tumuonyeshe tuko Ilasit na tunasema one term. Haya, ngoja, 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 ngoja. Tunamwambia pale kwa ile TV, angalisha mkono yako na mguu na kila kitu pale, mwambie tuko one term. Harambee! Harambee! Tuko one term na hatuna sorry, ama namna gani? Your Excellency. Haya, ngoja kidogo basi, ametosha, ametosha. Haya, ametosha. Sasa niangalie, hebu mniangalie sasa. Mimi sijaona watu kiasi hii hapa Kajiado. Kumbe mmeamua ni mambo ya one term. He, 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 he. Haya, watu wa Kajiado wanasema one term. Your Excellency Rigathi Gachagua, karibu Kajiado, karibu Kajiado Ilasit, Kajiado South. Leo tuko hapa kusikiza ground, na sisi tumeamua kama watu wa Kajiado, tumesema tuko one term. Tuko one term kwa sababu, ngoja kidogo, tuko one term kwa sababu Kajiado iko ndani ya Kenya na hatuwezi danganywa. Wakati mmoja president alikuja pale Rombo, pande ya Taveta, akasema anafungua, anakuja ku launch barabara ya Ilasit Rombo. Saa hii anajaribu jaribu, lakini amekataa kumaliza. Tunasukuma kumwambia lazima hiyo barabara iishe kwa wakati unaofaa. President alikuja na serikali yake wakafungua damu hapa Mountain, wakatudanganya kwamba wanatengeneza damu ya kufanya irrigation na watu wetu hapa. Hiyo damu imestall na imesimama sasa hivi. Hapa hivi alitudanganya kuna processing zone ya nyanya. Tukapewa nafasi, tukawasemezea, tukasema na wao, akasema katika kipindi ya miezi 6 hiyo processing zone ya nyanya itaisha. Imeisha. Imeisha watu wa Kajiado, watu wa Ilasit, hiyo imeisha. Pale Ngong iko barabara ya 65 kilometers ya tarmac. Ametupromise akasema ya kwamba itaisha within 6 months. Hiyo itaisha pia. Pale Kitengela, wakati tulipokuwa kwa siasa, alisema ya kwamba ataweka maji na sewer system. Hakuna maji hapo na hakuna sewer system hapo Kitengela. Hapa Kajiado Central akasema ya kwamba atajenga soko ya kimataifa ya ng'ombe hapo Ilbisil Town. Mpaka sasa hivi hakuna. Pale Kajiado West akasema ya kwamba atajenga barabara kutoka Ndulele iende Magadi ikuje Kiserian. Mpaka sasa hivi hakuna. Sisi tunataka kumwambia rais na serikali yako, mambo ya uongo Kajiado ndio imekufanya tuachane na wewe. Tutafute njia mbadala ili tuseme ya kwamba tuko one term na wewe. Your Excellency Rigathi Gachagua, Usiwe na wasiwasi. Watu wakikusumbua, watu wakikupigia kelele namna hiyo, usijali, maana uko na Wakenya na uko na sisi na Mungu ndio zaidi. Ama namna gani watu wa Kajiado? Kwa hivyo hatuna kitu ya kuogopa. Sisi tuko Kenya na tutasimama na Rigathi Gachagua, tutaendelea kusimama na yeye mpaka Yesu arudi. Ama namna gani? Ama namna gani? Si hiyo ni one term? Si hiyo ni one term? Basi hapo 2027 tunamalizana na yeye. Mambo ya mwisho ndio huyu Mheshimiwa Seki. Mimi ninajua kwamba nimesimama na watu wa Kajiado. Wanapokuwa na shida ninasimama na wao. Ninaongea kwa niaba yenu pale bunge, hapa nje nimesimama na watu wa Kajiado bila kuogopa, bila kushutumiwa na mtu yoyote. Na hapo basi tukasema hapo 2027 Seki atasimama na nitasimama 2027 na chama cha DCP. Ama namna gani? Si ni kweli? Naomba kura yenu ya governor. Naomba kura yenu ya governor 2027. Mtanipatia? Mtanipa? Haya, tuweke mkono juu ya Seki, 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 ya Seki. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tuko na viongozi wengi hapa ambaye mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua, president wetu wa 2027, ambaye tutasimama na yeye. Si ni kweli? Ngoja kidogo, watu wa Mwarabu, watu wa Kitaika. Mheshimiwa, hebu nisikie kutoka kwake ya kwamba si tumekubali ni Rigathi Gachagua mambo ya president ya 2027, si ni kweli? Bas, sasa ngoja nipange wenzangu hawa. Mwarabu na Kitaika tutawapatia nafasi. Haya, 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 haya. Okay. Tunataka kumpatia mheshimiwa kijana wetu barubaru, Mheshimiwa Ngogoyo, Onesmus Ngogoyo,